KASACO TV, we make it happen.
Tujambo na karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya KASACO TV, naitwa Raston 4G. Karibu sana. Leo nimeingia kwenye ofisi ya mwenyekiti au rais wa shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu, na nafikiri wote mnamfahamu Mheshimiwa ABE Mayele Kinois. Nipo ofisini kwake na tuna mengi ya kuzungumza hapa kuhusiana na masuala ya kimichezo katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu inayopatikana mkoani Kigoma. Karibu sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, endelea kushare na wana, tuwe wengi zaidi. Kiongozi, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hali ni vipi katika majukumu?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Asante sana. Na tupo kwenye ligi ya KASACO raundi ya tatu by the way. Labda tupate maoni yako, ni kitu gani ambacho umeona cha tofauti, kitu gani ambacho unaona kimebadilika, uboreshaji uko wapi na vitu kama hivyo.
Hakika KASACO imesaidia vitu vingi sana. Kwanza wamebadili soka kambi ya Nyarugusu. Na maana fainali zetu sasa hivi zinapendeza, ni za kimataifa. Na ndio maana kila mara tukiingia kwenye vikao tunampongeza na kumpa hongera jopo mzima la KASACO TV. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kifupi ni kwamba michezo imebadilika, michezo iko vizuri. Mapungufu hayakosi, lakini sio sana, kwa sababu vifaa vingi tumevipata kupitia KASACO. Na kwa sasa tunategemea kifaa kilicho bora zaidi kutufikia hivi karibuni. Ina maana KASACO ni namba moja kwenye mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Naam, ligi hii tukiwa tunaelekea kwenye hatua za mtoano, unaiona vipi na kuelekea, na imekuwa ni ligi ambayo ina magoli mengi kweli kweli ukilinganisha na ligi iliyopita. Nini kimeongezeka hapa kati?
Ni kweli, unajua wataalamu kama walimu wa soka huwa wanajifunza mambo mengi. Kwa hiyo viwango vya timu sio vizuri sana, lakini kwa leo ni kama vile wanacheza mfumo wa kitofauti. Pili, kuna makundi yana zile timu hazilingani kimchezo. Kuna timu baadhi ziko chini ya viwango, lakini zingine ziko kwenye viwango kabisa. Na hizo zikikutana na timu yenye kuwa chini ya kiwango, inafunga mabao mengi, na ndio maana mabao ni mengi sana. Lakini kumaliza ligi naamini mabao yatakuwa hata 100 ngapi, tofauti na ligi zote tangu tuanze hapa tuchukue hatamu. Ni kwamba hakika hicho ndo kinafanya mabao yawe mengi. Baadhi ya timu zinacheza chini ya kiwango, kwa hiyo zinampa muda timu inayokuwa kwenye kiwango kumfunga mabao mengi. Ni hicho tu.
Naam, na tokea umechukua hatamu za uongozi mpaka sasa hivi, unaionaje maendeleo na hatma ya soka katika kambi ya Nyarugusu?
Hakika tangu tuchukua hatamu hii 2020, mabadiliko ya soka yanaendelea kuwa mazuri. Na hususan hapa nimempata mdhamini Kashindi Chile Sangane, mtu wa KASACO TV. Huyu amebadili zaidi na zaidi. Sasa hivi ana proposal kwamba tuombe nafasi ili tujenge uwanja wa kisasa. Naamini hilo lipo kwa mkuu wa kambi na atalifanyia kazi. Kwa hiyo mabadiliko ni mengi sana, kwa hususan kwa fainali, kwa ufunguzi wa ligi, hata hivi sasa hivi. Na kizuri zaidi, walio nje ya kambi popote pale wanapata matokeo ya mpira wa kambi ya Nyarugusu. Hicho ndo furaha yangu kubwa kupitia KASACO TV. Na maana walio wengi nchi zote ulimwenguni ni kama Uingereza sasa hivi au Hispania. Na maana watu wengi wanatuona kupitia KASACO, na ndio mabadiliko makubwa. Mimi huwa nikilala nikiamka na furahi sana kupitia hicho.
Yeah. Unadhani ni jambo gani lingine ambalo unatamani ungefanya kabla haujamaliza muda wako wa kuongoza?
Ni kweli mimi natamani nichezeshe kwanza ligi kuu, na naona KASACO naamini litawezekana kwa mwaka kesho 2025. Nina imani kwamba ligi kuu tutaicheza. Hicho ni cha kwanza kabisa natamani nikifanya hapa kambi ya Nyarugusu kabla sijaondoka madarakani, cheze ligi kuu. Kitu cha pili, tuhakikishe wireless microphone kwa mareferees zimekamilika angalau kwa viwanja viwili.
Kitu cha tatu, natamani sana tuwe na stationery hapa kwenye ofisi za shirikisho. Hivi vitu vitatu, na cha mwisho kabisa tuache angalau uwanja wa kisasa. Sio kwamba ujengwe fence nini, hapana. Tuwe na nyasi kwenye uwanja, uboreke kabisa, ili tukipata timu kutoka nje ione na kweli wakimbizi na wenyewe wanacheza sehemu nzuri. Hivi vitu vinne naomba Mungu sana, lakini pamoja na Kashindi naamini kuna baadhi tutavitimiza kabisa.
Ya, naamini hilo pia na mimi kwamba linawezekana. Kwa mfumo wa soka unavyoendelea kambini sasa hivi, kuna uwezekano wa kuwapata wachezaji wa kimataifa?
Ndio, kwa sababu mashindano ndo yanafanya kipaji au talent ya mchezaji ionekane kabisa. Na maana mashindano kambini Nyarugusu sasa hivi ni kama Uingereza, kama Uhispania, kama sehemu zingine. Ina maana kambini kwa sasa tunacheza ni mpira wa kimataifa. Ina maana hatupumziki. Na mwaka kesho naamini viwango vitakuwa juu. Kupata mchezaji kwenda kucheza kimataifa au kitaifa hapa kambini linawezekana kwa sababu ya mashindano ni mengi na yatakuwa mengi kwa sababu ya kucheza ligi kuu hapa Nyarugusu.
Sawa. Kuna hizi za hapa na pale, lawama za chini chini kuhusiana na masuala ya waamuzi na namna wanavyofanya maamuzi uwanjani. Hili swala kama ofisi mnasimama vipi kuhakikisha hizi lawama zinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kuisha kabisa?
Ni kweli kuisha ni tatizo, lakini zitapungua. Kwanza, mpira wa miguu ulimwenguni wanaolalamikiwa sana ni marefarisi popote pale. Lakini hapa kambini mimi niongee wazi tu kwamba wanaoharibu marefarisi wetu ni marais wa vilabu. Hao wanatenga bajeti zingine. Akitenga bajeti zake za mchezo, lakini kuna bajeti ya kumuona refari wa mchezo. Mimi niombe kwa kutokomeza kabisa hii hali, ili marefarizi wasimame kabisa kisheria. Kwanza, marais wa vilabu waache hiyo hali ya kutoa hongo au rushwa kwa refari atakayepiga mchezo. Na pili, nilikuwa na kikao na wao kamati ya marefaris Alhamisi. Tuna kanuni tumeweka kwamba ikigundulika refari kachukua hongo, rushwa sehemu yoyote, huyo kwanza anaondolewa kwenye ligi na hatua za kisheria kiserikali zitamfuata. Pili, refari huyo akishindwa kumudu mchezo kwa makosa ya maksudi, sio ya ubinadamu, ya maksudi, vivyo hivyo anaondolewa kwenye ligi na sheria zingine zitamfuata. Hizo ndo taratibu tulichukua kwa ajili yao.
Yes, kama kuna sheria inaendelea kutrendi mtandaoni sasa hivi kwamba goalkeeper akikaa na mpira zaidi ya sekunde 8 inakuwa ni kona kwa upande wake, labda kwa magolkipa ambao amekuwa akifanya makosa makusudi kwamba kwa sababu ameshinda anachelewesha chelewesha. Hii kwa hapa kwetu itakuwa rahisi kweli kuendana nayo hii?
Itakuwa bado ni vigumu hapa kwa mazingira ya kambi ya Nyarugusu. Kwa hiyo itaomba tuitishe kikao, hususan makochas kama wataalamu, tuwape huu utaratibu wa hizi sheria ili wazielewe, ili wao waende wakafunze wachezaji wao. Na naamini kabla ya mtoano wiki ijayo tutafanya kikao cha baraza kuu, na kikao hicho kitahusisha marais wa vilabu, makatibu pamoja na walimu wao, ina maana makochas pamoja na manahodha wa vilabu, ili tuwekane sawa kwa hayo mambo. Hata mfumo wa offside, utakuta mabeki wanakataa kucheza, forward anakuja anamalizia anashikwa eti kwamba ni offside. Mtu anaweza piga kombora kutoka center au tuseme mita 25, bao limeingia, lakini kukawa mtu huku anaotea, anakutana tuseme nini, mposition ya orge, anatangulia kama vile ameotea, lakini hajaotea kwa sababu hajakusa nini mpira. Sasa kwa hapa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kikao hicho kitatusaidia kwa kuwaonyesha na kujaribu kuwafunza.
Yes. Ofisi ya shirikisho tuna njia rasmi ya kufikisha taarifa kwa umma au tunatumia tu ni magrupu ya WhatsApp?
Ni kweli tuna group ya WhatsApp inatusaidia sana. Pamoja na hayo tunafanya mialiko sometime. Kitu cha tatu, Kasako na yenyewe inatusaidia kupitia mtandao. Hata message pia wanapokea na kupiga simu.
Lakini njia hapa, njia rahisi kwa kualika marais wa vilabu ni mialiko pamoja na vikundi vya WhatsApp. Hivyo ndio vinatusaidia sana, ni njia ndo tunatumia sana.
Yes, na hakuna labda official page ya Facebook, Instagram au channel YouTube kule kwa ajili ya kuwasiliana na watu ambao labda wapo nje?
Sisi hapa kambini au shirikisho letu hapa hatuna, tunategemea tu KASACO. Kwa sasa tunategemea KASACO, lakini nina email address, lakini hii inaongea na watu wa mashirika hususan hapa. Lakini kwa kwenda nje hapana.
Yes, kuna hili la kutaka labda shirikisho la soka Nyarugusu liweze kutambulika labda kwa ngazi ya wilaya au ngazi ya mkoa. Huu utaratibu upo au ndo tumekaa tu kwanza tufanye vya kwetu?
Utaratibu ni kwamba sisi huwa tunaambiwa kwamba hii ni nchi nyingine. Ndo shida iliyopo. Tulishalipigania sana kwa ofisi ya mkuu wa kambi, lakini alipati nafasi. Wanatuambia kwamba sisi tunajitegemea kama wakimbizi, sisi hatuko under TFF, hapana. Ina maana hii ni nchi tofauti na Tanzania. Na ndio maana tunakwama. Tulilitamani sana. Kuna baadhi ya vitabu tulipokea kutoka Kigoma Kefa. Tunavyo hapa vya Kefa Kigoma na TFF. Maana tulikuwa tunatafuta ushirikiano na watu wa TFF. Na hata sasa hivi tunasema wireless microphone. Tunaongea na watu wa TFF, ndio tulianza kuongea nao, ndio wakatutuma kwa maishope watu wa NBC, au ndio wanauza hivyo vifaa vya wireless microphone. Lakini sasa tunakwamishwa na serikali ya Nyarugusu. Lakini wakitupa nafasi tutakuwa tunashirikiana nao watu.
Sawa. Labda tofauti na kujitegemea, kuna wakati ishawahi kutokea labda kuna semina au mafunzo yoyote yanayofanyika kwa ngazi ya Kefa Kigoma au Kasulu yakahusisha viongozi wa soka kutoka hapa?
Hapana, haijawahi kutokea, lakini kulikuwa kuna wana proposal seminar Kasulu, lakini tena tulikuwa tunaitwa marais wa Nduta na Nyarugusu, lakini wakaikansel tena, hatukuenda. Lakini mpaka sasa hatujawahi kufanya mafunzo na watu wa TFF popote pale hapa Tanzania. Lakini hapa ndo tunajitahidi kama ile tulioifanya ikasimamiwa na DRC. Tulitoa mafunzo. Mimi ndo nilikuwa kama mwalimu, lakini Pasco Katona naye akawa na kozi nyingine. Kwa hiyo na hivi nimeomba kwa GRS, nimeshaandika barua ya kuomba pia semina nyingine kwa ajili ya wadau ili tujaribu kufunzana mawili matatu.
Ya, kuna mwezi huu wa 12 tuna sherehe au sikukuu ya kutoa tuzo za mchezaji bora wa mwaka. Ofisi imejiandaa vipi ya shirikisho?
Baba, hiyo sherehe naisubiri kwa hamu sana. Nimejiandaa kwa hali na mali. Ina maana itakuwa sherehe ya kupendeza. Mimi niombe ushirikiano na KASACO ili sherehe hizi ziwe sherehe za tuseme za kimataifa. Ni kweli nimeandaa kama nilivyoongea mwanzoni kwamba watakaopiga kura ni waandishi wa habari, manahodha vilabu daraja la kwanza na makochas, ina maana kocha mkuu wa kila kilabu cha daraja la kwanza. Hao ndo watakuwa kabisa wakipiga kura kwa hao watu. Hao watu wanatambulika na vigezo tutavitoa. KASACO atavisambaza kwenye media au kwenye mtandao, lakini tutakuwa na kikao ili tujiandae vilivyo na hao watu na hizo kategori za watu ili tuweke mambo sawa kwa kuwapa vigezo: mchezaji bora, kipa bora, kocha bora, mfungaji yeye huwa anayo kigezo ni mabao atakayofunga. Kwa hiyo mambo kama na hayo, na kwa wanaume na kwa wasichana pia, kwa sababu wanataka waanze ligi. Kwa hiyo tumejipanga kama chama cha mpira kambini, tumejipanga kwa hali na mali. Itakuwa sherehe ya kupendeza sana.
Asante sana. Na tofauti na haya mengine yanayoendelea, labda mpira unaisha, mechi zinachezwa ziko vizuri, lakini kuna hili la imani za kishirikina ambalo bado linaendelea kusumbua timu zetu. Ofisi mnaweza kulidhibiti vipi hili?
Ya, nafikiria tutaliongea kwenye hicho kikao kwanza. Pili, wanaotuboa na kutuangusha ni marefarizi wa mchezo. Kuna baadhi ya timu ni kama vile wanafumba macho.
Lakini kwa timu nyingine wanaliona na kulifanyia kazi. Sisi tulitoa mandate kwao kwamba ikitokea timu au mchezaji akirusha dawa, akichimba uwanja, akigusa nyavu kabla ya mchezo, huyo mtu aonyeshwe kadi ya manjano kama onyo kwa mchezaji. Na akifanya kwa kipindi cha pili au wakati mwingine haonyeshwe kadi ya manjano nyingine na atolewe nje kwa kadi nyekundu. Lakini sasa vinafanyika kwa baadhi, lakini wengine kama vile wanafumba macho. Kwa hiyo tunakaa na mareferees na kuwaomba watekeleze hichi, kwa sababu kikifikia kuchukuliwa hatua za kisheria itapendeza sana na watu wataogopa. Lakini dawa hapa ni shida kambini, imani za kishirikina. Hizi ni imani potovu tu. Watu wanasema kwamba mpira bila dawa haiwezekani, lakini mpira bila dawa unawezekana. Kwa hiyo tuombe tu kwa marais wa vilabu kwamba wasitegemee sana dawa ndio wanacheza mpira, hapana. Ni wachezaji, talenti zao, mazoezi yao, mwalimu wao, mkufunzi, basi na respect. Hivyo ndio vitu vinafanya timu imarike na kucheza mpira, lakini sio dawa. Kwa hiyo tuache dawa vilabu vyetu, tuache mambo ya kishirikina.
Ya, hili lingine la watu wanajiita sisi ni wa zone ya 10, sisi zone ya 7, timu yetu ya zone hii tunataka kiofisi hili limekaa vipi?
Hata mimi silitambui kabisa la kizone zone zone, hapana. Mimi natambua timu kama timu kwa jina la timu. Na hata iwe zone ya tatu, ni zone ya tatu, ni zone ya kwao kwa sababu ina dezone wake. Lakini kimichezo hata nimekuta kuna masekta, sekta ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini tangu nichukua hatamu sijawahi kutumia sekta. Timu ni timu za kambi ya Nyarugusu. Sijaratibu timu kwenye shirikisho kwamba ni ya zone fulani, hapana. Hizo ni address zao wanaziweka na wanaongea huko mitaani, lakini kwenye chama timu ni kama timu na jina lake kama timu, lakini sijawa kwamba ni zone hivi zone hivi, hapana. Mfano kuna hizi fainali zilipigwa uwanja wa L ya tatu Kasako awamu ya pili. Mambo yalisemekana sana, kwa nini uwanja wa zone ya 5, kwa nini Abetro ndo anacheza? Nikamwambia hapana, ule uwanja kwanza hujamilikiwa na Abetro, unamilikiwa na ele chipukizi, ni L ya tatu. Kwa hiyo kuchezea pale sio baya, lakini watu waliongea mambo mengi. Na sikupeleka fainali pale kwa sababu ya Abetro ndo mshindi, ndo amepita acheze fainali, hapana. Ilikuwa tayari ratiba imeshatolewa na chama. Lakini tuache mambo ya mazone, hayatatusaidia chochote. Tucheze mpira kama vilabu vya kambi ya Nyarugusu.
Ya, ligi hii imetumia viwanja viwili tu mpaka sasa hivi. Kulikuwa sababu yote ya msingi ya kufanya hivyo?
Ndiyo, sababu ni kuhusiana na vifaa. Na makamisa wa mchezo pamoja na mareferees walilalama kwamba hawana nauli zile transport za huku na huku, hapana. Tuachie viwanja viwili ili wakiratibu au wakiteua watu wanaelewa wazi tunaenda kwenye uwanja fulani, uwanja fulani. Pili, vifaa. Sasa hivi tumenunua pea mbili za nyavu, mipira minne kwa sababu ya viwanja viwili. Angalau kwenye mtoano mipira miwili kwenye uwanja na pea moja moja ya nyavu mpya. Flag linesman pea mbili na hivi tuna flag corner pea mbili tu. Kwa hiyo tukaona tukiweka viwanja, vifaa vianze safiri kutoka A ya tatu kwenda L ya tatu, kutoka zone ya 14 ziende zone ya 9. Tukaona utakuwa ni usumbufu hata kwa maprotocol. Tukaona hapana. Na mfumo wa msimu wa mvua tukaona viwanja angalau muhimu ni zone ya 14 na A ya 3, hivyo angalau viko kwenye ubora kwenye msimu huu wa mvua.
Kwa kumalizia malizia, unaweza ukawa umetimiza mambo yote ulioratibu kama kiongozi wa shirikisho. Kuna jambo lingine ambalo unahisi kwamba ukipata nafasi labda unaweza ukalifanya kama mwenyekiti wa shirikisho?
Mtangazaji, hiyo swali sijaielewa vizuri.
Ya, au niseme kwamba hivi ushawahi kufikiria kuziwezesha timu labda ziwe zinaingiza kipato kupitia soka, timu ziwe zinawalipa wachezaji kupitia huu mpira ambao tunaocheza?
Ni kweli wakiangalia vizuri kwenye ripoti zangu huwa naliweka mara moja. Kwanza tupate uwanja, tujengewe uwanja fence.
Ile labda kipato, kwa sababu mpira wa miguu sisi hapa hatuna zile kampuni. Kwanza timu zenyewe hazijui kutengeneza hayo mazingira ya kupata pesa. Lakini kimataifa na kitaifa uwanja ndo namba moja ya kuingizia mtu pesa. Lakini sasa hapa kambini Nyarugusu tumeshalifikisha sana kwa mkuu, hiyo tuwe tunapata angalau, lakini bado hatujapata majibu yaliyokamilika. Kwa hiyo mimi niombe vilabu tu, kuna njia nyingi za kupata pesa kwa timu. Mfano kama fainali hizi Abetro akacheza hapa, niliona t-shirt hususani wasichana mabinti wamezivaa sana. Hii ni njia moja inaweza fanya timu ipate kipato. Kwa hiyo ni timu itengeneze mazingira ya kujaribu kupata kipato. Nakumbuka kuna timu daraja la pili Umoja River kwa sasa, ilina mdhamini pale USA. Wao wana vitega uchumi kabisa. Wana studio, wana saluni, wana kaduka. Ina maana kwamba ni vya timu. Maana mdhamini akikwama, wao wanachukua pale, wanafanya mambo yao. Ni kwamba vilabu wao wajiongeze, njia ni nyingi, lakini na sisi bado tunalipambania la kupata uwanja ili tupate fence iwe inatuingizia hata angalau ili saidie timu kwa shughuli na gharama wanazozifanya.
Naam, alikuwa ni mwenyekiti na rais wa chama cha mpira wa miguu kambini Nyarugusu, si mwingine ni Mheshimiwa ABE Mayele Kinwa. Nafikiri umesikia vya kutosha, umeelewa na kuna kitu umejifunza. Kufikia hapa nafikiri mimi sina la ziada, mazungumzo yangu yamekamilika kama hivyo. Asante sana kiongozi kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji Eraston.
Sawa. Tukutane wakati mwingine, tukipata nafasi tutamtembelea tena kwa kuongea mengi zaidi. Nyuma ya kamera ni Sele Mwamba, naitwa Raston 4G. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.